Ufunguzi oye! Gelegele jamani, jengo limefunguliwa. Ufunguzi oye!
Wizara itapaswa ikae na uongozi wa chuo hiki ili waandae mwelekeo wa chuo hichi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wasende tu hivi bila mpango, pawe na mpango wa uhakika na mpango ambao unatekelezeka. Wasiandae mpango ambao hautekelezeki wala hauwezi kusaidia.
Dr. Shein ameyasema hayo Kinyasini, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika sherehe za kutimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kituo hicho, hafla iliyokwenda sambamba na ufunguzi wa jengo jipya la dakhalia kwa ajili ya wanafunzi. Dr. Shein ameeleza kuwa kuna mafanikio makubwa yaliyopatikana na kituo hicho ndani ya kipindi cha miaka 5 na kuwashukuru wale wote waliochangia.
Endeleeni kubuni nyanja mpya za mafunzo katika kuimarisha shughuli za ujasiriamali, mkizingatia kwamba ujasiriamali ni nguvu ya kukuza uchumi wa nchi na vile vile ni nguvu ya kuandaa wafanyabiashara wakubwa ya baadaye.
Akatumia fursa hiyo kuipongeza kwa dhati serikali ya India.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa pongezi za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa India kwa kutuunga mkono na misaada yote wanayotoa kwenye chuo hichi. Sote tunaridhika na ndugu zetu wa India.
Rais Dr. Shein akagusia mipango na mikakati ya serikali katika kutafuta vyanzio mbadala vya umeme.
Tumepata mafanikio makubwa katika kuendeleza miundombinu mikuu ya umeme pamoja na usambazaji wake. Jambo la kufurahisha ni kwamba kitaalamu miundombinu hii tuliyokwisha ijenga karibu yote itaweza kutumika kwa kusambaza nishati ya umeme mbadala tutakayokuwa nayo, ambapo hadi sasa mipango yetu ya nishati mbadala kuendeleza umeme wa jua.
Katika hafla hiyo, Rais Dr. Shein alipata fursa ya kutembelea na kuangalia kazi za ujasiriamali zinazoendeshwa na washiriki wa mafunzo ya kituo hicho pamoja na kupokea zawadi mbalimbali kwa ajili yake na Mama Mwanamwema Shein. Mapema, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Maudline Cyrus Castico amesema wizara hiyo itaendelea na juhudi za kukiendeleza kituo hicho ili kufanikisha dhamira ya kuanzishwa kwake.
Wizara ya Kazi, Wazee, Wanawake na Watoto imo katika kutekeleza maagizo yako mbalimbali ambayo umekuwa ukiyatoa katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya nchi yetu yanasonga mbele kwa kukwamua wananchi kiuchumi, hususan wanawake.
Naye balozi mdogo wa India nchini, Bhagwant Singh, amesema serikali ya India itaendelea kuunga mkono juhudi za kukiimarisha kituo hicho ili kuweza kupata mafanikio makubwa.
I hope that brotherly relations between India and the United Republic of Tanzania, including Zanzibar, will continue to grow and our bilateral cooperation will benefit the people of our two countries.
Mapema, katibu mkuu wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Fatma Gharib Bilal, amesema jumla ya kina mama 45 wameweza kunufaika na mafunzo ya utengenezaji wa vifaa vya umeme wa jua.
Kituo hichi kuna jumla ya kina mama 45 ambao wamenufaika na mafunzo ya utengenezaji wa vifaa vya umeme wa jua. 13 katika mafunzo hayo, kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, walipatia mafunzo nchini India na 32 walipatiwa mafunzo haya katika kituo hichi cha Barefoot College Zanzibar.
Naye mkuu wa kituo cha Barefoot College Pendo ya Redi Saudi amesema pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika uendeshaji wa kituo hicho, kuchelewa kupatikana kwa vifaa vya umeme wa jua ni miongoni mwa changamoto zinazokikabili kituo hicho.
Changamoto hizi zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini tunaomba Mheshimiwa tuweze kulitatua hili tatizo. Mradi huu unalenga kuwasaidia wananchi wa vijijini pia ili waweze kuwatoa katika wimbi la umaskini na kuwaongezea kipato. Wamama wetu ambao wamesoma, ambao leo hii wanatambulika kama masola engineers, hawana elimu ya msingi, hawajui kusoma wala kuandika. Na mnaweza mkashangaa ni jinsi gani wanaweza kusoma mpaka wanakuwa masola engineer. Tunatumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.